Usikose kusubscribe channel yetu.
Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali, ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni, ya Rabbi fungu langu lini? Nililie nani? Ama niende kwa nani? Ye? Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani?
Kwanza ibada yetu, tusubiri kidogo. Mungu Baba yetu, tunakutukuza wewe, uko mwema. Tunasema asante kwa sababu yale ambayo unakusudia ndiyo unayafanya. Basi kwa programu hii ya leo tunaiweka kwa mikono yako, ibariki. Acha ile neema yako, acha uwepo wako uwe juu yetu. Wewe utafariji jamaa lote, wewe utafariji wote ambao wako hapa. Mungu, tunaomba uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Na shukurani kwa ulinzi mkubwa ambao umeweza kutulinda ikiwa tumefikia kuona asubuhi ya leo, ni mapenzi yako. Tayari tunakuwa katika parsele hii kwa kuanza kazi ya ibada ya kumshindikiza huyu mjakazi wako ambaye umeona ya kwamba siku ya leo aiage dunia. Mbele tutaanza, tunayaleta yote mikononi mwako. Tunaleta msimamizi wa ibada mbele zako, neno la faraja ambalo utakalolisikia na yule ambaye umemwandaa kwa kulitoa. Acha neno lilete faraja katika mili ya walio wako. Asante kwa sababu tunaamini ya kwamba yote ambayo tutakayoyafanya hapa yatendeke kupitia uweza wa jina lako, kupitia jina lako Yesu mwombezi wetu wa ajabu. Amen.
Siku tutakapo kama shida na shaka za Juu ni raha yetu, tutafurahi na tutaabudu huko juu kwake Mungu, tutafurahi na tutaabudu siku tutakapofika. Kutoka pastere, na baadaye tunasikia neno la Mungu kidogo kwa ufupi. Karibu.
Turema witu igulu, gambo lyawe limutubwirako mu byanya byoshi, mu mabi na mu mija, tugayivuga izina lyawe. Asandi bwenko kuko wabibona ko yimbulo yimawe agendi luhuka abandi batakatifu baluhusiri yagirwe uhuzibe kwe mukayerekane mwage wanamenye se mwage namenye izina lyawe naye nakukulikira koko orimo bweni ko tuli mu byanya bizito kusigana bitali birembo twakuyinginga we kongwa we betongagira byoshiyaha bitangashobora kuleta obuholezi haliko mutima gwawe mweru gwatwayinginga guyije gumanuke guholeze iyija megwe tigalira yaha nishengero kwa kundi koko ko twakwinginga mu izina lya Yesu twasigabishe maboko gawe ili tumwe Kristo na hamwitu. Amina.
Amen.
Tafadhali abachibagalira mutebanga mugaikania. Tutegire ibada ya kanisa kwanza. Mutali mute nyeho no nyehe nyama umwani mwanani. Haliko buli busime bobenge ngako tutamuyiji imyaka yaramba akabatizibwe Lemera na hanyuma kubatizibwe Lemera anateyingirira yage mu kihugo. Halikogo anajibona ko mu kihugo ndabe bashibye mu malira anashigalukira kandi mukanisa. Mwaka juzi lyatuletere barua kushaga Lemera ahamira no hamutu wasange tunamuyakira ngamkiso mkanisa hako kamungu akisimaga kotu bwatale na yehe Mungu atakibisima yuko yono tutwala yikera. Sasa yo furaha yo wo shetani atasima kwa bega mtwala neyo munda mukisegengwa iriri mwohe. Sasa ilo tukiri kushambalira ilyo ko tusome gambo lya Mungu tuli mulindi tutagatinda mpatuke mgenda hala bwenene mu bwininjira iri njira mbi bwenene hohe tubone Mungu naho imvula itatonyene imvula yangatonya byanga tugora. Tusome gambo lya Mungu mu kitabu kya Mhubiri. Mhubiri habutambira wimbo ulio bora. Mhubiri sura 3 tutangirire hao tukasome mistari 3. Kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Bubiri. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Ushatu. Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Amena. Jina Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Twalitako tuli mulindi bwenene. Nasima ko iligambo litule tukuholera. Unogo tugataga no magambo mugale wa hali ya juu. Na mudunia yoshi ndayesha yuvwa ngogo chubugale kakinga uno Sulemani. Ndaye atashagiba Ndayoshagimuhikira kubyo Sulemani ali gweti. Tumundeta bakabira ngukera bagala mubone bitwareba bigarenga ndayo shagihika ku Sulemani. Kiri abakazi akaise kihumbi kya bakazi. Lakini Sulemani atakuwa kuno. Ibyo byoshi ngabibona nga mavi ngabusha ubatili na kujalisha upepo. Biblia atakuwa ndalo lindibala idaki ubuhanya ndabo bundi buhanya umundu arambe miaka mingi, umundu ulongo bugale n'abandi bamuheshimiwa bakubwa bamuhebwa madabu bo bali bakubwa ukwasi bukubwa kiri wangalonga ibyo unarambe ne miaka mingi Mungu akuhereze kwa uise miaka baadamu bakahisa amajana gali mwenda hali bakahisa miaka kihumbi haliko kaba kibaho he kaba kibaho kera bakagenda. Sulemani yagotagata kwa kuno kirugira ibyo ndayo gahaga nabo batakahage siku ngubenge bagire myaka majana gali mwenda kabo bakasima bo bafwa ke mugendo musheka itamugendo musheka kiri bakagira yo myaka bakabona naho nga nabo nga baramba nga busiku buninini atakuwa kuno kwa kirurambe yo myaka kirulonge bindu bya namwingie bya kuti hariko liwanga bula maziko. Sulemani anasema mimi nakuambia heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo wa kuishi miaka mingi upate utajirike upate mali nyingi na ile isikufaidie kitu kama hautamjua Yesu. Unashindwa na mimba iliyoharibika. Ibunde likashalamuka, ibunde likashalamuka likuhimili. Yuangaramba iyo miaka kiri tuyubaka mahitaji hayafaidia kitu na ile hayatuambia kitu. Kiri tujenga mahitaji tugira magratte-ciel ama New York mwana nyumba iyo munda zimwambirikanga kukibungu. Lakini hata ujenge nyumba za hivyo kama utakosa maziko yogambo ndio kuwira kongisi yeshi ukabutono mukasi bile mtuwira kusikuzo kuramba kwitu ziri nini kirusaje kihumbi ke miaka iri minini na ugabona ngabwa kunihira ugamba na zanduka we zanduka. Kama tutakosa maziko, heri utashindwa na mimba iliyoharibika. Ibunda lyashalamuka ndyabo buligo ligweti litalongola na mundu litatuka mundu yeyeshanu hashiri zuba uyo alimwera nga mugando wafo waigendera muko bagenda bwisha. Sasa wehege warambe myaka walonge bindu bingi ariko binakufire kubusha unabuli amaziko mija. Ndio kubwira ko yeshi uli mu magala uloza amaziko mija. Tafuta maziko, ndoza maziko ngako mama aloza maziko mija mubisegengo kagira akabona ko yehe mango nafonda ho ngagenda ndaye mwira wani ugampokera. Amerafikiana na Yesu tena ashirwa tubwira ku Yesu kandi bwiyahya yalonga maziko mija koko bakundwa yogambo lya Mungu lyero tutahimwe n'amabunda gashalamuka ndako kaziga mugira hano hashirizo ndako kira kaguma utata ngumwana wa mtu mangu ngore kazika kugirira kira kaguma hariko ugayiyubara ugayemera Yesu amugwata ko bwira uyo yemuhirwa ngako burambe bono mama abona ko nanga reka nshigarukira kandi mukanisa mango nafwa ngagirirwa maziko mija ngaganuze nitwa mumugirira kwirigambo twamusomera ndimuherekeze agende nalyohe Yesu yeiji hamubika abakamuyemera ngako mama Sabena akabona ko burambe bwage buhereze Kristu halinde akafwe afwe wija. Mungu amluhuse na Mungu amtabale. Tuwe tulagi mu magalani tu tuloze maziko mija utahi mwene bunde rikashalamuka. Mungu atuwasumira igambo lyofi. Amena.
Wa kiume na wakwe, jirani, jenese na serikali. Dakika moja moja ni dakika 8. Karibu baba Usuli.
Tarehe 18 mwezi wa 12 na mwaka huu wa 2024. Maisha ya marehemu. Kiingilio. Mwanamke aliyezaliwa na mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa tabu. Ayubu 14. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Palemera tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka wa 1955. Majina. Marehemu kisha kuzaliwa alipewa majina yafuatayo: Sabena Kanywano Muronda. Wazazi, baba yake aliitwa kwa majina yafuatayo: Ruswaruka Rugigana Muronda wa ukoo wa Bahamba. Mama yake alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Kanywano na Madamu wa ukoo wa Banakatanda, wote ni marehemu. Wokovu. Marehemu Sabena alimpokea Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi ndani ya kanisa lililoitwa Wichemsepza hapo mbele, leo Wichemsepak. Ndoa. Marehemu Sabena aliunga ndoa na mume wake aliyeitwa kwa majina yafuatayo: Kuteba na moja. Kuzaa. Marehemu Sabena na mume wake Kutebwa walizaa watoto 6, wavulana wawili na wasichana 4, na wote ni hai. Aliacha kizazi cha watu 37, watoto wake 6 na wajukuu 31. Magonjwa. Marehemu Sabena aligonjwa muda mrefu, alisumbuliwa zaidi na ugonjwa wa kisukari, diabeti. Alitunzwa kwa hospitali na centre hospitalier mbalimbali, hospitali ya Ruzizi, Eta, Nazareno, Saint Paulo pa Uvira. Kisha jamaa likaamua kumuvusha Bujumbura ili kuendelesha matunzo. Haikufaulu, hali ikaendelea kuzorota. Kazi alizozifanya marehemu, alifanya kazi ya ulimaji, alikuwa mchuruzi wa chumvi pamoja na lengalenga. Kifo ilipofika siku ya kwanza tarehe 16 mwezi huu wa 12 na mwaka huu pa Bujumbura, marehemu Sabena akaaga dunia. Aliishi miaka 66 hapa chini ya jua. Shukrani sisi jamaa la Bahamba, kanisa, wajomba na marafiki pamoja na jirani, namtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Bulinda n'omuzizi gwage gomunana gwe mutubwira kwo nguheri ukutangira kuliko heri kuyusa kuliko kutangira. Mama Sabena nishko akolera kanisa siku nyingi bwenene. Sasa ku twe tutali tutugamuhemba. Kristo gamuhemba kukurikirana kazi kagirira kanisa. Emwe mugoli uluhuke haguma na Kristo kongwa.
Asante. Baba wa jamaa anafika, kisha kaka zake wanafika, na wewe tu hapa hapa karibu.
Mungu ukamupanga. Genda genda mu maboko ga Mungu, ukulikire njira nyija emuhutuli kundu tuwezi tuwalira Mungu amujakire amubike nga hali mubika bandi ndabe ngaleta mingi mingi nayukiza ya.
Asante. Kaka zake.
Taiti magambo mingi mingi go kudeta. Twashukuru Mungu imenge uyu mwali wetu ahika kiyanyake kumala lugezi lwage mu Kristo. Uyu ye mwali wanyu gwandonde mkoa mkulu. Mungu amyakire.
Asante. Boko. Tugende balumna bage yimuki. Nyuma yo gadeta. Nyuma yo gadeta, wewe gadeta. Nabu gadeta.
Mawe.
Ikani.
Nyandi yanga shulonda nyehe. Mawe.
Ikani. Itaka.
Nyandi yanga londa nyehe mawe.
Nashukuru kubenge dada genda bwisha. Badu bengi bangamba na wanate kwa kuno. Tutashubiji kudada wabyoyo. Dada kayanga bakazi babiri. Ena wa dada ye mukulu. Mama ye muhiya.
Mawe.
Dada wani ndekola Mungu wasiringa ye mama mama moshi bakamala na wadada.
Mawe.
Yetakola nyama.
Bwana kahaka mawe.
Na dada. Nahomba bwanene. Nahomba bwanene nga mukunyubakira nga babura kuno munyubakira butambi ya sevure. Ne miryango kizilolana ili nalwala kandole. Na ila lwana ngalangiza kwa galuka mnyumba. Aluko bitakizika kera nzira ganyengwa. Emiryango kuchikalolana. Dada Mungu akutabale. Ugende bwisha akuyakire. Gano mawa tugatanga. Guli mubani.
Kibonge.
Bolushembu gayakire mbingu.
Kibonge genda.
Twalitakwanga kubyaka tukolera byoshi watulera.
Ipeteza chibuka.
Sawa. Merci.
Peteza mano kama we.
Wakaka watoto.
Kuhusu mama yetu alivyougua na alivyotuacha, alijaribu kumwomba kila mtu aliyemkosea msamaha. Naomba msamehe kwanza.
Kila mkulu wa binyu.
Mmemsamehe? Ndio taarifa aliyonipa. Basi na Mungu amjalie afike safari yake salama. Sisi ndio watoto wake. Haya, asante.
Wadada nyewe mnasema neno dakika moja.
Mama wani. Mama wani. Namtwala arikirunda mama. Nangaikira mama nateseka na chibita. Lakini mama tasima kuturambanwa. Yabera mama bushigi bya mukaira. Nagenji vyula mama, mama kutagi chinanga wapi munda mkola muria. Mama tugende kubitaro. Mama mbwira nanga mape leka nyibere momo no mchima gutawehyankana nalola baba chibita tutwale mama kubitaro. Mama tanampakiza kubitaro mama babukolwa bumushi hayabirwa. Twashaga kubinji bitaro tachibitara kubinji bitaro. Mama wapi? Awo changura ko kuno nawe mape. Magala goshi bikola bihando. Ndakibuni kungakishaga yaha mama. Nabwira mama kuchiki. Mama mbwira mungejerere bana bana. Mungu abatabale kumwavu bana. Kuchingagira mama chibitolete baumbaji. Nagenda agenji bwira mama. Iji nabashaza mukanisa. Mama wani.
Bakia sekunde moja.
Ija mugenji honira mama wani. Mama lemera bahungama. Nagano mawana mubikira. Kaika soko kuholoka. Imbingwa gayabiro.
Asante. Tunasikia wapo habakuishi.
Basi
Kisha jirani na marafiki wanajiandaa sasa hivi. Dakika moja hapa kuna bakia dakika 3.
mie kwa kifupi nadhani sina mengi ya kusema, ila unaona kama mgonjwa kigonjwa, Mungu yeye pekee ndio anakuwa anajua sababu ya ule mgonjwa. Basi tuliishi na mama muda mrefu sana, hatukuona sababu za mama. Mama alikuwa anatulea kama vile watoto, na gisi mnaona anajizungumza hapa kama vile mtoto tu. Watu wengi hawanielewi kama mkwe. Basi lakini mama ameugua ghafla na amegonjwa muda mrefu, lakini Mungu hakutaka tuishi naye kwa muda mrefu. Jinsi alivyomtoa, tunaomba Mungu kwa sababu na tunamshukuru, maana alimpatia nafsi ya kuzungumza na tubu dhambi zake. Basi hiyo tunamshukuru, imetosha.
Amen.
Tuwesheka tulero no mama twaje no mdesange twashubisa kana kanji no muda mukari chetu musenyi gwa kwanza kokwo mawe ugende bwisha gano mawa twatanga ilwaso lugaholoka lakini kumikolwa ashwa mukolera tuhenga misore kitoro nebindi mama ugende bwisha kongwa.
Ngana mtulani tukaramba tweshi hilemera oto mama kwashuba hilemera na kujene kwebindu biriri twamushagiza kano kaso ngaborereza bwagahabwa higulu emirere ya Rurema.
Asante.
Tuwe serikali twahomba mukuba chwamu batugalenga yaha tugakoze kitoro uyu mama anakoze mwabakoza. Ikigira kabiri umuharuro gweyimbaga twabona nga gwaniha kera kuboneka ko atakiryohe. Twenga serikali kukulikirana na ngisi Imikolwa atukolera tuwe serikali twamuntangira ya kakaso kagaholoka tuyijiko ibihembwa gahembwa mwigulu bitaga mala imyakula kongwa.
Osawa mweshi kumwa mwadeta byoshi byakoleka hano, tuholere munda twali tukagenda yo munda tukatanga basi kuyukwo twamugendaga Ilemera na kutukagenda Ilemera tukwete mitukari ibiri ke mitukari ibiri bingi bakasigala hano iguliri injira ndefu twahuna bano balumuna bage bali hano twahuna.
Ne ibada kera yakoleka yaha bakuyereka kali lugezi lwa mugiro kutaga yaha mpaka Ilemera. Urema wigarongora bagenda mukati kenjira bayimuke yaha no mutula banaike no mutula nemikoloshi yakoleka yo mundiremero nagimanga nagirongore nakuwarongore nogindikera hano nekenya bagaluka kwa kundi unagaluke nabohe baika mukati ko mutula betwa kuyingingako womuholeza wokuli uholeze ijama iyasigala yaha ubwinyamalira geriri mohe urema ndaye gundo sholo kubaholeza utale wehe wenene mutima gwa mweru gwijuka bashoko mushana naguna bahezo mulangaliro kolibanga ihangana lusiku luguma bagabana no ima watusiga banarami twakisigana kandi kutabika mushika maboko gawe ili tumama Kristo na hamwitu. Amina.
Umwego utakwenda kugwariza twakushanza mu morgue sheshezi twanakutengeneza twanaguheze sindano amadawa ngisa bangalozo kusenzera bangasenzera tako udeta kwa haribisira kama tangalozo kusenzera basi yo ndio mubuza nao tugende basi sawa.
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali. Ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyonge mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni. Ya Rabbi fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani? Ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Maji yamenifika shingoni. Uo, yeah. Uo, eh. Eh, oh, yeah. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi.
Munyangule sazo msalaba. Sagaya ho. Twende mbele, twende mbele.
Twashukuru bwenene misore mitabana misore minyerena bamawe na badata mweshi twaloba yonokere twaika hano kwilemera ekuleta ko tuishi fuba mawe kukiusho buno bobugumana na lurukundo luyame mukati kitu koko twahereza pasteri wa hano kwilemera abike guno msalaba no kuhuna Mungu kongwa.
Bulongo bukakiyika. Bulongo bukayike bazee. Sawa.
Tata Rurema, mu izina lya Yesu Kristo, twaleta kongwa kuyi mikolo yoshikela yakoleka, koko bakundwa baitanga kugira gumukolwa. Baba Mungu kumana nitu, na buno twaleta inyazi.
Oyo mukozi wawe wagwecheramo leke oleta abalalizi abaganda baije bagilanga ubushiginizuba halinde ulya muwaja atangaika yawo kujigishabula no kugihongola koko halinde kiye ikibwa gala kana yakaye inamuleko kumana bandi abakakira mkatika Yesu Kristo ulengera izina la Yesu mwami witu. Amen.
Amen. Sawa kongwa tugendage hano leti gambo linini kisha tuname twamanuka.
Kumubisha kwiri wabalitera kongwa naita ko atabe hano naho nahandi mugayuvwa haba ko kumna chibite mugendi tabala. Ilyakabira naita ko kiga kolwa katano. Wilemero wanga bono bulyo bukwikayo angagenda nagendi bakunga notaga ubona kota kona koko na kabindi kemerumba babisho mundu kakano hano tuleze kukano kongwa.
Yabira kabinja bantu.
Usikose kusubscribe channel yetu.